By the grace of God umeweza kuona how the rapture will happen na sio mara moja. Pengine utupatie kisa, we uliona vipi na how should we prepare, because kuna watu ambao wanajua tu dunia iko na timeline lakini hawana hiyo sense of urgency. Na ukiona Mungu anakuonyesha mara moja, mara mbili, ni kumaanisha there is a sense of urgency from the kingdom of heaven.
Very true. Amen.
So maybe you share with us how the experience was, what you saw, and how we should be prepared as we wait for the second coming of Christ.
Ya, kama vile umesema Pastor Steve ni ya kwamba hakika na katika uhakika. Na huu nikisema uhakika sio tu kusoma Biblia, lakini ni kuelewa kutokana na yale mambo Mungu amezungumza nami na yale watumishi wa Mungu wengi wamezungumziwa. Tuko katika nyakati za mwisho. Na hizi nyakati za mwisho ni nyakati za mwisho, tuko katika pale ukingoni kabisa, ambao jambo lolote sasa hili linaweza fanyika. Na kwa hivyo nikisema hili jambo ningetaka kuambia wale ambao wanaotutazama ya kwamba tuishi haya maisha kana kwamba unaondoka kesho, na ni kama rapture itafanyika kesho. Lakini unaweza panga kama utaishi miaka, wewe fanya mipango kama utaishi miaka 100, lakini ishi kama the next minute rapture inafanyika. That is the only way you be safe. You make the planning as if you live 100 years, but live as if the next minute rapture is happening. Because hiyo is very, rapture is very real. Ni kwa mambo mengi Mungu amenionyesha, kati ya mengi singeweza kwa ajili ya muda siwezi sema yote, lakini kuna jambo hapa hata sasa huwa bado nalisikia bado kwa uzito sana katika moyo wangu. Na niliona tu nikiwa nimelala, nikaona tu mkono ukiandika, uliandika mambo matatu. Mkono ukaandika jambo la kwanza, ukasema kwa mbingu, ulikuwa unaandika kwa mbingu, ukasema Jesus is coming soon. Ikaandika the second thing na inafanya numbering, ikaandika the wrath, ikaandika the day of judgment, and na kitu ya tatu, the wrath of God. Na huo mkono ukaandika, na nikaona ukaanza kuvuta. Umeandika na umeanza kuvuta. Mimi nikastuka kwa kitanda, nikaamka sasa, nikakuta mke wangu bado hako. Nikasema, woi, tumeachwa na yeye. So inakaa tu kuwa tumekaa vizuri pamoja na yeye. Lakini nikafikiria juu tuna katoto kadogo. Na nikakimbia kwa rumu ya watoto. You know, kuna ile reality unaona. Nikakimbia kwa rumu ya watoto.
Yeah.
Nilipompata nikapumua mara moja, nikajua woi, hajakuja.
The dream was so real.
It was very real. Sauti kaniambia, nikasikia sauti inaniambia enda nje. Si niliona kitu ikiandikwa. Nikatoka nje nikakuta it's, sijui inaweza sema aje. Lakini si nikwambia nimeona imeandikwa na mkono umeanza kuvuta.
Yeah.
Umeanza kuvuta nambari ya tatu. Sasa nikakuta nje, niko nje wazi wazi, nikaona unavuta ile andiko la kwanza. Mkono tu unavuta. Sasa si kwa ndoto. Nimetoka kwa ndoto, nimechomoka nje mara moja, nikakuta mkono unavuta.
Mkono wenyewe unatoshana aje?
Kimkono, yani kimkono kikubwa, mkono mkubwa. Mkono tu mkubwa na unakaa tu kama mawingu tu hivyo, mawingu yako white, hiyo mawingu ya white. Ni mkono, unaona ni shape ya mkono, lakini sasa unakaa hivyo white. Nikaona sasa ulikuwa tu unafanya hivyo tu, unavuta, ukavuta yale maandishi.
Yeah.
Na baadaye kuna mambo kadhaa Mungu amenionyesha ya kuja kwake. Na nikaona mengine, nimeona tu mpaka ninaona tu nikiwa tu mahali, naona vile tu watu wanachukuliwa. Vile watu wanachukuliwa. Na nikaona ingine, nikaona pastor mchungaji fulani alikuwa tu kwa madhabahu. Watu hawakujua, hata yeye mwenyewe, kwa maana hakuwa amejitayarisha. Because hii mambo ya kujitayarisha ni ya kila mtu. Kila mtu including hata sisi ambao ni wachungaji. Ni kama yeye hakuwa amejitayarisha. Sasa mchungaji tu alikuwa tu ameshika Biblia anaendelea kuhubiri. Nikaona kuna watu wamechukuliwa, na kwa maana yeye anaelewa ni nini kitafanyika. Mara moja tu akaangusha Biblia, akaanza kusema, oi, it has happened. Imefanyika, akaanza kupiga nduru. Sasa washirika wengine sasa mtu ndio anaangalia mwingine anaona hakuna mtu. Sasa juu alikuwa na ufahamu akaanza kupiga nduru. Na ukakuta nikaona wametoka nje. Watu wameanza kunini, watu wakaenda kuripoti, watu wakienda kuripoti unakuta vitu, yani kuna vitu yani magari zimejaa kwa barabara, hata hakuna mahali pa kupita. Yani hakuna mpangilio. Kumbe Roho Mtakatifu ndio ameleta mpangilio.
Kwa ulimwengu. Wakati Roho Mtakatifu atakapochukuliwa, kwa maana kunyakuliwa kwa kanisa ndio Roho Mtakatifu ndio ameweka order. Otherwise when the Holy Spirit, because kanisa ikinyakuliwa Roho Mtakatifu ameondoka, hakutakuwa na order. Unakuta kuna gari zilikuwa kwa barabara, kuna driver pengine alikuwa amejuana na Yesu, ameenda, ameacha wengine, gari imegongana. Wengine tu wako hapo wameumia. Kuna ndege, naona zingine ndege zimeanguka zilikuwa juu. Unaenda polisi, unakuta polisi, unaenda unaandikisha, wanakuambia sasa hiyo kesi yako ni 2000 na kitu. Wewe tuli, hata kuna askari tu alienda. Yaani niliona hiyo nini yote. Nikaona mpaka kwa mapolisi watu wakiandikisha. Nikaona kwa barabara gari zimejaa. Nikaona disorder. Nikaona wale watu wamebaki wamepata ghadhabu. Watu wakiwa na ghadhabu unakuta mtu anaua mtu ovyo ovyo hata bila. Yaani hiyo tukio iliendelea mpaka nikaona as if it is real. Kama kuna kitu kingine niliamka kwa machozi nikilia. Natoka kwa usingizi, but nilitoka machozi yamejaa, yameroa kwa kitanda. Because mimi ninaona, nikajiuliza nikiona, juu ninaona niko wapi, nimebaki ama nimeenda. Hiyo ndio nilijiuliza. Juu ninaona haya mambo yote yakifanyika. Where am I? Sasa mimi nilikuwa ninalia juu sijui kama nimenyakuliwa ama nimebaki. Lakini naona vile mambo imefanyika, naona vita zote na vile mambo imeanza na vurugu na nini. Sasa mimi nilikuwa ninaona, sasa najulia juu ninaona yale yanaendelea. Ninaona nikiwa mbinguni ama ninaona nikiwa duniani. Let me tell you, man of God, if there is an experience yenye haijaionekana duniani, ni wakati kanisa litakaponyakuliwa. Na shida kubwa ilikuwa kwa waokovu, wale wa Kristo, kwa maana hao tu ndio walijua. Unajua kule nje watu walidhania it's just a catastrophe. Yaani ni tukio tu na litaisha na mambo itarudi normal. Lakini kanisa wale walikuwa wameokoka, hao ndio walijua ni nini kimetendeka. Hao ndio walikuwa na hofu. Sasa hao ndio walianza kuelezea. By the way, niliona mpaka watu wa news sasa wanatafuta wahubiri wenye wamebaki because they are, hao wako na ujumbe kamili. Sasa wanaambiwa, wanaanza kuonyeshwa kwa Biblia venye ilikuwa imeandikwa. Wanafunguliwa vile Yesu alisema Matthew 24, wanaelezea. Lakini hao wanaelezea bado wanalia kwa maana wamebaki. Na baadaye sasa ndio ikaingia the wrath of God. Wakati sasa ukakuta ya kwamba ni kama nini ya Mungu imemwagwa hasira, watu wakaanza sasa, kukaingia mambo hiyo ya watu ya mambo kununua, lazima ununue ukiwa na kwanza ilianza tu na pesa, mambo ya pesa imefika mwisho. Sasa ni kakadi. Ikafika mahali hata ikwenda sana, kakadi kafika mwisho, ikasemekana hako kakadi lazima kila mtu awekwe hapa na awekwe kwa paji. Sasa wenye wameokoka walikuwa wanachukua Biblia, wanaangalia, wanasema na hivi si ndio Biblia ilikuwa imeandikwa many years ago, ati ikawekwa kwa mkono ama hapa. Na sasa wanawekwa na in reality inawekwa hapo sasa. So Mungu hakunisaidia, sikuona mpaka mwishowe kile kitakuwa, but kuna watu niliona walisimama na imani na wakaanza kuuawa. Na nikarudi kuangalia kwa Ufunuo, hao ndio watakaojiokoa, waliojiokoa na damu yao, kwa maana walikataa wokovu wa damu ya Yesu.
Kwa damu yao.
Na so hilo ndio ningetaka pengine ninapomalizia niseme uhakika wa ulimwengu ujao. Na haya maisha ni mafupi sana, very short. Mi niliona mpaka nikaona mpaka millennium. Just imagine mtu mwenye saa hii siku hizi mtu akiishi sana miaka, mtu mwenye ako 100 na unakuta hata watu wao wameanza wamechoka because mtu hana uweza.
Wamechoka hata na
Hebu imagine miaka 1000 kutawala pamoja na Kristo Yesu, alafu mtu amisi hiyo. Alafu sasa wachana na hiyo miaka 1000, umilele, eternity with God. Watu wengine huwa wanasema ya kwamba ati Mungu ataenda afike mahali ahurumie watu, aseme sasa hii moto imewaka sana, wacha ahurumie watu. Lakini ile mambo imeandikwa katika Luka chapter 16 from verses 19 about tajiri wa Lazaro na Lazaro. Yani hell and heaven, they are very real. Na ukweli wa mambo ni ya kwamba kile kimeandikwa kwa Biblia, hakuna wakati Mungu atafika mahali aseme sasa nimeghairi, wacha nimalize huu moto na wacha nirudishe dunia ya kwanza venye ilikuwa. Yaani mwisho wa mambo yote ni vile Ufunuo inasema, na hakuna mwisho mwingine. Ni hivyo tu.
Umejisikilia mwenyewe. Na when you're talking about rapture, it is upon you to make that decision. Saizi unaweza ona kama ni story tu unapatiwa, but when it happens, Then utakumbuka maneno kama haya. Na Mungu anatupatia nafasi kama hiyo kuweza kusikia shuhuda watu ambao wameonyeshwa na Mungu kile ambacho kitatukia. Na pengine uko pale unasema ya kwamba mimi singependa kuachwa. I want the spiritual realm to be real in my life. Ningependa pia wakati ambapo Yesu anakuja mara ya pili kunyakua kanisa, niwe kati ya wao ambao watakaonyakuliwa. Kwa hivyo fursa hii nakupatia Pastor Daniel uweze kuongoza wale ambao wangependa kupatiana maisha yao kwa Kristo. Pengine kwa ushuhuda ambao wamesikia, mtu anasema I don't want to live a normal life anymore. I want to live as a spiritual man. Huyo mtu wangu wa ndani awe hai, aanze kuishi ile maisha ambayo itampendeza Mungu. So kwa nafasi hii naomba uzungumze na wasikilizaji na pia uwaongoze kwa ombi la toba as we come to a close.
Ya wasikilizaji wetu wote, haya mambo tumeyasema si ya kufanya uogope, ni kwa maana hiyo ni reality. Nimekuambia mambo ya maisha ambayo yenye mimi Mungu mwenyewe amenisaidia kujiona yule mtu wa ndani na mtu wa nje, kumaanisha haya mambo hata yenye yameandikwa kwa Biblia yote yatakuja kutukia siku moja, wakati ambao umekaribia sana. Hatuwezi sema ni mwaka ujao ama mwaka upi, lakini yako karibu. Kitu cha maana chenye unaweza fanya sio kuishi katika hofu ati dunia inaisha. Kitu cha maana ni kumpokea Bwana Yesu Kristo akuwe mwokozi wa maisha yako, ya kwamba hata kana kwamba rapture itafanyika kesho, wewe utakuwa salama. Hata kama itakaa miaka mingine 5, wewe utakuwa salama. Na kwa hivyo ningetaka tuombe pamoja, kila mtu mwenye anasema ya kwamba siku ya leo ningetaka kumpokea Kristo Yesu, naomba urudie hili nyuma baada yangu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi,
Natambua kazi uliyoifanya msalabani Kalvari, ukafa kwa ajili yangu.
natambua kazi uliyoifanya msalabani Kalvari, ukafa kwa ajili yangu.
Siku ya leo nimefungua moyo wangu, nimekupokea na kukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Siku ya leo nimefungua moyo wangu, nimekupokea, kukaribisha uwe Bwana Mwokozi wangu.
Nitakufuata, nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Nitakufuata, nitakutumikia zote za maisha yangu.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa kufanya hiyo ombi umeokoka. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Baba, ninaombea wasikilizaji wetu wote katika jina kuu la Kristo Yesu. Na ninaomba kama vile Bwana tumenena neno lako, hata mambo ambayo umefanya tukayapitia katika maisha, ya kwamba wote wamepata kauli siku ya leo kukupokea, utawasaidia kuishi katika maisha ya imani ya kukutazamia wewe Bwana kama Mwokozi wao katika jina kuu la Kristo Yesu. Naomba ya kwamba utawapa nguvu za kushinda dhambi na kushinda shetani katika jina kuu la Kristo Yesu, ili siku moja baada ya kuja kwako Kristo Yesu wataishi na wewe katika umilele. Asanti kwa maana umetenda hivyo, katika jina kuu la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana akubariki sana. Tayari umeokoka. Kitu kingine ningetaka kusema kwa wale ambao wameokoka ni kuishi maisha ya having a personal knowledge of Christ. Sio Mungu wetu. Kwa maana utakuta kuna watu walio katika imani na bado kuna mambo wanayatenda. Wewe jua Mungu wako kama mtu binafsi, ishi kadiri ya neno la Mungu, lifuate neno. Kwa maana hata siku ya hukumu hakuna mchungaji ataandamana na watu waseme mimi nimeingiza hawa. Ni kila mtu atahudhuria mbele yake, mbele ya kiti cha enzi akiwa we mwenyewe na peke yake. Kwa hivyo kata kauli, ishi maisha ya uungu na utamuona Mungu katika umilele, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.